Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini, lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty, ni kutaka kuharibu biashara ya jezi ya Simba Sports Club, na ndio maana akafanya kila kitu kibaya ili kuidhalilisha ile jezi. Kwanza ametumia simu mbovu kupiga ile picha. Pili, amekwenda kuipanga kwenye kordo ya chooni ili mradi tu ionekane vibaya. Lengo ni kuidhalilisha ile jezi. Lakini baada ya kuiona, pamoja na mambo yote hayo mabaya ambayo yamefanyika kwenye ile jezi, bado ile jezi imeweza kusimama imara na kujitetea kuwa ni jezi bora kweli kweli. Kwa kama ni jezi yetu, mimi ni muombe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, azindue. Wanasimba tunataka kuivaa ile jezi tukiwa tunaelekea Mafinga. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ile simu sijui ni kampuni gani. Lakini ndugu zanguni, lile jambo haliwezi kuwa la bahati mbaya. Lile ni jambo ambalo limeratibiwa kwa makusudi kwa lengo la kuharibu biashara ya Jayrutty. Ushindani ni mkali sana, watesi wake wanaumia vibaya mno, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Jayrutty anafeli kwenye hii biashara, na wakikumbuka kwamba ana mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo wale wote ambao wanainyemelea Simba Sports Club kuja kuzabuni jezi, maana yake wanalazimika kusubiri kwa miaka 5. Wanaona mbali kweli kweli. Hivyo wanafanya kila hila waweze kumkatisha tamaa, mwaka wake wa kwanza tu akate pumzi, aachie tenda, waingie wao watuzalishie jezi. Sasa basi, ndugu zanguni wana Simba, vita ya kiuchumi haijawahi kumwacha mtu salama. Hii ni vita ya kiuchumi, na unaweza ukadhani anapigwa vita Jayrutty, lakini in reality tunapigwa vita Simba Sports Club. Ni jukumu letu sisi wana Simba kusimama.
Yes, of course, story kubwa sasa hivi mtandaoni kuhusiana na jezi za Simba ambazo zimevujishwa kutoka katika kampuni ya Jayrutty ambayo imehusika katika kutengeneza na kuzabuni hizo jezi. Na moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuvujishwa kwa hizo jezi. Yametokea mambo mengi sana mara baada ya kutokea hizo jezi kama kuwa ni jezi halisi za klabu ya Simba ama sio jezi halisi za klabu ya Simba. Tulitoka kumsikiliza ni msemaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally alivyokuwa akizungumzia juu ya jezi ambazo zinaonekana mtandaoni kama zimevujishwa kuwa ni jezi halisi za Simba Sports Club, kutokana na kwamba kile kilichokuwa kinazungumziwa hapa na msemaji wa klabu ya Simba, ukiangalia vizuri utaona kabisa kwamba hizo ni jezi za Wekundu wa Msimbazi. Bana, Jayrutty yeye anasemaje kuhusiana na hiki ambacho kimetokea na hichi ambacho kimetokea katika kuvujishwa kwa jezi za klabu ya Simba Sports Club? Kumbuka kwamba Jayrutty ndo anasimamia na msambazaji na mtengenezaji wa hizo jezi kama mzabuni wa hiyo tenda. Yapo mengi aliyazungumza, lakini kabla hatujayatazama na kuyafuatilia hayo yote, nikukumbushe tena kwa mara nyingine, kama ndo kwanza mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa, hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo za kila siku mara baada tu ya kuhapa ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakuletea kila unachostahili kunako anga la michezo. Ili sasa usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo. Mara baada ya kusubscribe, utafuata alama ya kengele itakayojitokeza hapo, utairuhusu. Kwa kufanya hivyo kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na utazitazama ukiwa sehemu yoyote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, mara baada ya kuhapeni kwa taarifa hii, tulifanya jitihada za kumtafuta Jayrutty ili aweze kuzungumzia juu ya hiki ambacho kimeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Yeye alichokuwa nacho cha kuzungumzia kuhusiana na hii issue, aliweza kusema kwamba haiwezi kuwa hivyo, hiyo sio jezi ya Simba, tutaitangaza sisi Jayrutty. Hii ni vita ya kibiashara, wapinzani wameanza kufanya chochote kuharibu biashara. Wana Simba wakae mkao wa kula, furu jezi ipo inakuja muda wowote, tutaitambulisha kama sisi Jayrutty. Huyu hapa alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni ya Jayrutty, Joseph Rugasila, mkurugenzi wa Jayrutty. Haya yalikuwa ni yake ya kuzungumza na amethibitisha kuwa hiyo sio jezi halisi ya wekundu wa Msimbazi ambayo ilikuwa inatajwa kutambulishwa siku ya tarehe 27, lakini wamesogeza mbele mpaka siku ya tarehe 31 ndipo jezi halisi ya wekundu wa Msimbazi itatangazwa. Lakini kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kutokea mara baada ya hii issue ku happen. Vimekuwepo vitu vingi sana vikizungumziwa, na moja kati ya issue ambayo watu wamekuwa wakizungumzia sana ni kuhusiana na kuahirishwa kwa muda ambao muda na tarehe na siku ambavyo vilikuwa vimepangwa juu ya kutambulishwa kwa jezi hiyo tarehe 27 ya mwezi huu kuahirishwa mpaka tarehe 31, na huenda kweli hii ikawa ni jezi ya Simba. Kwa hiyo wamefanya hivyo ili kupata muda wa kwenda kuirekebisha na isiwe hivyo. Lakini swali la kujiuliza, je, kama hii itakuwa ni jezi ya Simba ambayo imevujishwa na Simba tayari wameshakwisha kuprint na kutengeneza jezi nyingi sana kwa ajili ya msimu huu, na kama itakuwa ni jezi halisi na kama jezi hii itakuwa ni jezi halisi na Jayrutty wameamua kuahirisha tarehe ili kwenda kutengeneza jezi nyingine, je, hizi jezi zitawekwa wapi na zitapelekwa wapi? Hilo ndo swali la kujiuliza. Na kama itakuwa hivyo basi hiyo ni hasara ya Jayrutty mwenyewe, maana hana sehemu nyingine kuzipeleka hizo Simba kutokana na kwamba hizo jezi, kutokana na kwamba jezi tayari zilikuwa zimeshaprintiwa, zishatengenezwa. Kilichokuwa kimesalia ni muda halisi wa kuzitangaza hizo jezi. Bana, kumekuwepo kwa taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini mara baada ya kuzungumza kwa msemaji wa klabu ya Simba kuzungumzia kuhusiana na jezi hizo ambazo zimevuja, msemaji huyo alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini mara baada ya kufanya hivyo unaambiwa mmoja kati ya watu wa media kutoka katika klabu ya Young Africans alikuwa na yake katika kumjibu Ahmed Ally katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuandika, unapokuwa vitani punguza ushauri na mahubiri. Ulianza mwenyewe kuponda jezi zetu za kihistoria, lakini pia ulianza mwenyewe kuponda jezi zetu zenye historia ya majengo, ukaona haitoshi, ukamponda Prince Mpumelelo Dube kwamba anakesha hospitali, wakati unajua kuwa Dube ana familia. Wakati unaziponda jezi zetu haukujua kwamba Mama Manji wanalipa kodi kwa ajili ya hizo jezi au nyani haoni kundule kaka. Mimi nadhani mngetumia muda huu kumhoji mdhabuni kuwa kwa nini jezi zimevuja na kwa manufaa gani, kivipi jezi zinaelekea zinatandikwa kuelekea njia ya kuelekea chooni. Haya ndio yalikuwa ni maswali halisi ya kumuuliza mzabuni wenu. Mashabiki zenu wanahitaji kujua hizo ndizo jezi zenyewe au sio. Hawataki mahubiri. Kama wangehitaji mahubiri wangeenda kwa Zumaridi wakapokea hayo mahubiri, lakini kwa sasa wanahitaji kujua kwamba hizo jezi ndo zenyewe ama sio zenyewe. Kuendelea kuhubiri ni kuonyesha kuwa una kipaji kingine. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ungefungua kanisa ili uendelee kuhubiri. Huruma sio malezi. Mashabiki wanataka kujua zile ni jezi zenyewe, hawataki kuona mkizungusha na kuelezea juu ya kile kilichotokea. Na je, swali la kujiuliza, je, hiki kinachofanywa mpaka watu wamevujisha jezi zenu na mkifungwa, basi jueni kwamba kuna watu wanavujisha siri zenu kuelekea katika michezo ambazo mnakutana na sisi.
Bana, moja kati ya waraka mrefu kabisa ambao uliweza kuandikwa juu ya kile ambacho kinatajwa kuwa jezi za Simba zimevujishwa na kuwa hizo ndizo jezi zenyewe halisi.